Hapa tulipo tuko eneo la Igunga, ni wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, kijiji cha Bulyang'ombe, kata ya Nanga. Hapa ili eneo lote mnapoliona lina mita 955. Mwanzo kulikuwa na lami ya zamani ambayo imefikia hatua muda wake umeisha, tumeamua kuiondoa yote kwa lea iliyokuwepo ya juu ya tabaka la lami ambayo ilikuwa imebeba ile lami yenyewe. Tumekata kile kipande cha sentimita 15 kutoka juu ya lami mpaka kwenye lea ya chini ya simenti. Tumeiondoa, tumeweka matirio ambayo ni mpya, ambayo ina uwezo wa kubeba uzito wa magari yanayotembea kwenye hii barabara na yanayosafirishwa mengine kwenda nchi za jirani. Ni barabara kubwa ambayo inategemewa sana sana na mikoa mingine ya Tanzania bara na nchi za jirani, hasa Burundi na Rwanda. Hapa unapotuona sasa hivi tuko kwenye lea ya mwisho ambayo ndo tunaiweka. Kitaalamu hii layer tuliyoiweka hapa inaitwa ni second seal. Upande wa pili nilishaweka layer ya kwanza inaonekana hii ambayo yenyewe ina jiwe kubwa, ni ya first seal ile ambayo sasa ndo naendelea nayo, nafunika kwa ajili ya kumalizia upande mwingine, ili baada ya siku mbili tatu zijazo nitaruhusu hiki kipande ili kiweze kutumika kwa matumizi ya kawaida ya barabara yanayohitajika kutumika zaidi.
Hii tunaifanyia maintenance, ni periodic maintenance ya kila mwaka ambayo tuna nani, tumekuta layer ya CR, ya nani ya CRS base course ina matatizo. Kwa hiyo tulichokifanya tumeondoa CRS tukareplace CRR. Ninaposema CRR ni nani, aggregate size za sieve ya kuanzia 37.5 mpaka 0 imechanganywa. Kwa hiyo tumepiga hiyo base course yenye thickness ya 150 CRR, baadaye tukapiga prime coat. Prime coat ni MC sate ambayo inakuwa 30% za mafuta ya taa zinaongezwa mle kwa ajili ya kuifanya iwe nyepesi. Lengo lake ni kuzuia dampness, yani moisture isipande kuja kuaffect ile layer ya juu. Baada ya kumaliza hicho kipengele, tukaingia kwenye first seal. First seal tumeifanya, unaanza lami yenye spray rate ya 1.2 liter per meter square, alafu inafuatia kokoto ambayo inamwagwa na chipping spreader, inamwagwa chipping spreader mpaka mwisho. Kwa hiyo baadaye inakuja ile pneumatic roller inashindilia, inazishindilia ili zishike. Yani ina maana lami tunayoimwaga hiyo inakuwa na temperature ya 170. Kwa hiyo sasa inamwagwa hiyo, baadaye kokoto zinafuata, inashindiliwa na hiyo nani pneumatic roller kwa ajili ya kuzikandamiza. Lami ikishapoa na zenyewe zinakuwa zimekamata. Layer nyingine ambayo ni tunaita second seal, kokoto zake ni 10 mm. Tunazimwaga na yenyewe tunamwaga spray rate ya 0.9 lita per meter square. Baadaye kokoto zake ni 10 mm, zinaenda kuinterlock zile kwenye projection zile za 20 mm. Unaona? Baada ya hapo ile pneumatic roller inapita inashindilia, inashindilia, inazikandamiza, zinashindilia, inashindilia, baadaye tutakuja kuzifagia. Alafu turuhusu traffic zipite zianze. Lami tuliyokuwa tumeitoa imeonekana kwamba kwanza design period ya hii barabara imeshapita. Yaani imeshapita. Huwa tuna design kwa kutumia miaka 20. Sasa hii ina miaka zaidi ya 20, yani imeshachoka. Kwanza ili inatakiwa ifumuliwe. Tumeshaenda kufanya evaluation Dar es Salaam kwamba ifumuliwe kuanzia Singida mpaka Mwanza. Yani inaonekana kwamba design period imeshaisha. Kwa hiyo sasa tunachokifanya hapa tunafanya maintenance tu ya kawaida kwamba yani kama kuna sehemu section tunaiona kwamba inaweza kaleta shida, labda magari inatengeneza mashimo mashimo, labda macorrugation na nini, ndio hiyo tunafumua, tuna repair, tunafanya nini. Lakini kwenye barabara hii kuanzia Singida mpaka Mwanza inatakiwa ifumuliwe, ifanyiwe rehabilitation. Unaposema rehabilitation ni ku restore the road to the original standard. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa nani Ifumuliwe yote, ijengwe upya kuanzia layer za chini mpaka juu, yani ina maana iwe established design mpya. Kisha designiwa mpya ndio tunafumua yote naanza nini. Lakini hapa sasa hivi ni periodic maintenance, tunafanya maintenance tu ya kawaida, kwamba tukiona ile section labda ina hitilafu inaweza ikasababisha traffic zisipite kwa uzuri, kwa hiyo tunafumua. Umeona? Tusiwe na subordinate ya kukatisha economy, kwa sababu kuna magari hii barabara inapitisha magari ya kutoka nchi karibia nne. Kuna Kenya zinapitia hapa, kuna Rwanda zinapitia hapa, kuna Uganda inapitia hapa, kuna Burundi inapitia hapa. Kwa hiyo sasa ina maana ukishasema kwamba labda barabara imejifunga, kwa hiyo unakuwa umefunga kabisa mambo ya nani, uchumi wa Tanzania, kwa sababu kuna bidhaa zinatoka Dar zinapelekwa Rwanda, kuna bidhaa zinatoka zinaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana kila mwaka tunaletewa pesa kwa ajili ya kuifanyia maintenance. Huyu SAMOTA ana equipment nyingi, kwa sababu ukiangalia wakandarasi wengine ni hawajakizi vigezo vya nani, vya ukandarasi, kwa sababu kwa mfano huyu SAMOTA mashine zote anazo nyingi, yaani kwa mfano za kufanyia labda kufanya surface dressing anazo, za kufanyia asphalt concrete anazo, unaona, za kufanyia mix design labda ya zege anazo. Kwa hiyo ana mashine nyingi kuliko wale wakandarasi wengine. Unaweza kukuta mwingine anakuwa na tipa moja tu, hivi vifaa vingine akipewa mradi lazima aanze kuenda kukodi kwa SAMOTA au kwa
Barabara hii ni moja ya barabara ambazo zinasaidia East Africa kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati. Barabara hii inapitisha mizigo mingi mikubwa. Kwa hiyo kulingana na mahitaji ya wananchi na nchi nyingine ambazo jirani ambazo zinatuzunguka zinaitumia barabara hii. Barabara hii ilifikia kipindi ikawa imechoka kulingana na matengenezo ya muda mrefu. Ilikuwa na injuries za hapa na pale, mashimo. Baada ya hapo sasa naona serikali tunaishukuru ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona hili na kuja kuitengeneza barabara hii ili iweze kuleta tija katika nchi yetu, kwani ni moja ya chanzo cha uchumi wa nchi yetu ambacho kinaingiza mapato mengi sana kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo inapitisha mizigo mingi sana. Kwa hiyo niishukuru serikali ya awamu ya sita imefanya vyema, inasimamia majukumu yake kwa uongozi thabiti wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi inaendelea kama alivyosema mama, kazi inaendelea. Barabara hii ina mita 900 na ndio inayo imefumuliwa upya na wameitengeneza upya, na inaona usimamizi uko vizuri, barabara inajengwa kwa kiwango kizuri na usimamizi uko vizuri. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya sita.